Karibu tena kwenye hili somo la Jumatatu ambalo lina kichwa kinachosema kujiandaa kupokea zawadi. Kujiandaa kupokea zawadi katika hili somo la 8. Basi kabla hatujaanza, kaka Mlekwa, tupatie maombi.
Tunakushukuru Mungu Muumbaji, tunakualika masaa haya utuongoze roho zetu pamoja na mtazamaji kwa jina lake Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amina. Leo bado tuko kwenye Kutoka 19, tutaanzia kwenye mstari wa 9 hadi mstari wa 25. Kwa hiyo kama umesoma hapo, tutakuwa pamoja, tutagusia mafungu machache. Endelea kubarikiwa. Kujiandaa kupokea zawadi. Ni zawadi gani hapa ambao wanatakiwa kujiandaa na maandalizi gani ambayo yanafanyika? Kaka Machim.
Asante. Kujiandaa kupokea zawadi ni zawadi gani na ni maandalizi gani? Zawadi ni zawadi ya amri kumi. Amri kumi za Mungu. Na kujiandaa maandalizi gani? Maandalizi ambayo yalipaswa kufanywa na wana wa Israeli kabla ya kupokea. Kiuhalisia kupokea amri za Mungu maana yake ni kumpokea Mungu. Unajua, unaweza tusielewe. Ni kama sijui tutolee mfano gani. Ni kwamba ni mbingu ilishushwa, kwamba maisha ya mbinguni kule mnakotegemea kwenda ni hapa, ni hivi, mimi ni hivi. Tunaposema zawadi ndo hiyo. Kwa nini imeitwa zawadi? Kwa sababu ni ufalme wa amani, ni ufalme ambao hakuna kifo, hakuna. Utaona kuna kwenye amri mle usiue. Ile ni ahadi nzuri. Inapotajwa kwa mwizi kwamba usiue, kwake ni sheria. Ili ikitajwa kwa mtu ambaye anaenda kuuliwa, kwake ni nini? Si ni zawadi? Ananusurika. Ehe. Kwa hiyo nadhani ile ni zawadi. Kwa hiyo ni zawadi ya ufalme, kwamba ni kama ahadi kwamba kule hakuna kifo. Ukija mfano ahadi nyingine kwa sheria nyingine au amri nyingine kwamba usizini, kule hakuna uzinzi, usishuhudie uongo, kwamba maana yake ni taarifa kwamba kule hakuna uongo. Kwa hiyo zililetwa kwetu hizi. Sasa maandalizi yalikuwa nini? Yalikuwa ni pamoja na usafi. Walipaswa kufanya kujitakasa, kuachana kabisa na dhambi, kujua wako wapi, wanaelekea wapi. Na nyingine walipaswa kujua sasa wao wanajiandaa kuwa watu wa Mungu. Kama tulivyoenda kumaliza, kama tulivyomaliza kuona kule fungu kwamba na mimi nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Basi walipaswa wajiandae kwenye akili, kwenye moyo, kwamba sisi ni watu wa Mungu.
Asante.
Asante.
Kaka Machibya.
Ndio.
Hii zawadi ambayo anaenda kuipokea tayari tunaifahamu, maana tayari imetajwa hapa, kupokea amri 10.
Ndio.
Je, hili neno amri limekuwa zito sana kwetu na ni kitu ambacho unakuta watu wengine ambao hawazifuati amri 10 wanaona kama vile tunabeba mzigo fulani hivi tunatembea nao. Je, ni nini ambacho unaweza kusema hapo? Ni nini ambacho tunakiona hasa katika maandiko?
Asante. Utagundua kwamba wana wa Israeli, kwanza Mungu neno ambalo alilitumia kipindi anazungumza, labda tuanzie nyuma kidogo, yani hata neno lenyewe amri kumi halipo kwenye Biblia. Ni neno tu ambalo wanadamu pengine tumezoea kulitumia na tumekuta linatumika, hivyo tukaita neno amri kumi, lakini halijaandikwa. Badala yake neno ambalo lilitafsiriwa limetoka katika neno la Kiebrania ambalo mwandishi hapa ametupatia, anaandika edut, ambayo ndio linaanza pale Mungu akanena maneno haya. Kwa hiyo Mungu alinena maneno haya. Hiyo maneno haya ndio kile Mungu alichofanya nini? Alichokinena. Sasa neno hilo mahala pengine limetafsiriwa kama maneno au sentensi au speech kwa Kiingereza, lakini pia mahala pengine likatafsiriwa kama ahadi. Ndio kama ambavyo mwalimu amekwisha kuelezea hapa. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wanadamu mtazamo wetu umekaa, tunaona kama vile ni amri.
Nadhani tutakuja tuone siku ya kesho namna ambavyo kwa nini tunaweza kuzitazama kama ahadi. Kwa hiyo Mungu alinena sio kama masharti lakini pia kama ahadi. Asante.
Asante sana. Neno amri kwa upande wa pili lina nini? Linalazimisha kutii. Kwa hiyo naona kama vile limekuja kwa sababu kuna sharti la kutii, yaani kwamba hivi vitu ninavyosema nategemea uvifuate, yani utii, ambacho ni kitu ambacho tumeona siku ya jana.
Labda cha kumuongezea pia neno amri maana yake ni kitu ambacho hakibadiliki. Unajua kama kitu kinabadilika unaweza ukakitoa na option, yani na maoni. Sasa kitu ambacho hakibadiliki kwa mzambi inabidi kije kama ni lazima mfate hivi ndipo muingie kwenye ufalme. Yaani ule ulazima ndo kwetu tunatazama nini? Ni amri, kwamba tunaamrishwa. Lakini kiuhalisia tunatakiwa kutazama kwamba ni zawadi ambayo ili uingie kwenye ufalme ndicho kigezo. Ni kama kwenye interview kwamba kigezo ni hiki. Sasa kwa sababu sisi unapoamrishwa kitu ambacho hukitaki, sinakuwa amri. Maana hukitaki sasa. Unasema kwa nini naamrishwa?
Limetumika kama neno ushuhuda na pia maneno ya maagano. Maneno kama hayo ndio yametumika katika Biblia kuashiria amri. Basi katika kutii tutaona zaidi hapo ni namna gani hizi amri 10 zilipewa kama zawadi na hao watu walijiandaa. Tunaona ni maandalizi makubwa. Basi na sisi tunavyoona haya maandalizi yalivyo makubwa, inatuambia nini kuhusu hizi amri 10? Je, ni kitu chepesi au ni kitu ambacho kinatakiwa kuchukuliwa kwa uzito wake? Basi kaka Machibi atupatie ombi.
Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa siku ya leo ambao tumejifunza tena neno lako. Katusaidie, umetupatia neno lako katika kitabu cha Kutoka, tunaendelea kujifunza, tusaidie tukawe watii kwako na tuweze kushika amri zako. Tunajikabidhi mikononi mwako sisi na msikilizaji, ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.